Tusisikitike, anarudi kunyumba. Alikuwa pa dunia sawa musafiri, anatangulia kunyumba ya Baba. Kwake lufu, kwake lufu ni gari inamupeleka karibu na Yesu Mkombozi wetu. Anarudi, anarudi kunyumba ya Baba yetu. Tusisikitike, anarudi kunyumba. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Dans la maison du Père, il y a plusieurs demeures. Il va se reposer dans la maison du Père. Mes frères, mes frères, mes sœurs, ne nous attristons pas. Il nous a précédés à la maison du Père. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu netumulonda. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu netumulonda. Anarudi kunyumba ya Baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Alikuwa pa dunia sawa musafiri, anatangulia kunyumba ya Baba. Kwake lufu, kwake lufu ni gari inamupeleka karibu na Yesu Mkombozi wetu. Anarudi, anarudi kunyumba ya Baba yetu. Tusisikitike, anarudi kunyumba.
Était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Dans la maison du Père, il y a plusieurs demeures. Il va se reposer dans la maison du Père. Mes frères, mes sœurs, ne nous attristons pas. Il nous a précédés à la maison du Père. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu netumulonda. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu netumulonda. Anarudi kunyumba ya Baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Alikuwa pa dunia sawa musafiri, anatangulia kunyumba ya Baba. Kwake lufu, kwake lufu ni gari inamupeleka karibu na Yesu Mkombozi wetu. Anarudi, anarudi kunyumba ya Baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Dans la maison du Père, il y a plusieurs demeures. Il va se reposer dans la maison du Père. Mes frères, mes sœurs, ne nous attristons pas. Il nous a précédés à la maison du Père. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu.
Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu natumulonda. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu natumu. Anarudi kunyumba ya baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Alikuwa pa dunia sawa musafiri, anatangulia kunyumba ya baba. Kwake lufu ni gari inamupeleka karibu na Yesu mkombozi wetu. Anarudi kunyumba ya baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Dans la maison du Père, il y a plusieurs demeures. Il va se reposer dans la maison du Père. Mes frères, mes sœurs, ne nous attristons pas. Il nous a précédés à la maison du Père. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupi.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapenzi, tunakuja hapa kwa kubarikia maiti ya mama wetu Gertrude Tshilanda. Basi tukuye watu wenye kuya na imani mbele ya Mungu. Sauti ya mwisho pa dunia hii tunayokuya hapa ni sauti ya Mungu peke yake. Ndiyo maana tuwe na watu wakitulizo sana kabisa, kwa sababu tunapoteza mmoja wetu, hasa zaidi wakati huu wa huzuni na shida kubwa katika dunia mzima. Tuombe huruma kwa Mungu aweze kuturumia makosa yetu yote, na yeye vile vile aweze kumhurumia tena mama yetu huyu, huruma kwa Mungu. Sala ya kutubu.
Natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nimekosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitaki kukosa.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe Duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen. Ndugu wapenzi, tukisha kumwombea mama yetu huyu kwa imani, tunaagana sasa naye kama mara ya mwisho. Tunasema neno ili la kwaheri tukiona uchungu kwa kuwa ametuacha, lakini tutulizane kwa matumaini ya uzima wa milele, maana tutamwona tena ndugu yetu huyu na kufurahiwa na urafiki wake. Kwa huruma ya Mungu sisi tunaachana sasa kwa uchungu humu duniani. Mungu tutakutana tena siku moja kwa furaha katika ufalme wa mbingu. Tutulizane basi kwa imani ya Kristo. Tutajibu wote pamoja: ipokeeni roho yake, chukueni mbele ya Mungu aliye juu. Enyi watakatifu wa Mungu, njooni kumsaidia. Enyi malaika wa Mungu, jongeeni. Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu. Kristo aliyekuita kupokee, nao malaika wakuchukue mbinguni. Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu. Raha ya milele umpe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Ipokeeni roho yake, ichukueni mbele ya Mungu aliye juu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen.
Mama yetu huyu Gertrude Tshilanda, tunatumaini kweli ya kwamba kwa nguvu ya Kristu aliye mzima atafufuka siku ya mwisho pamoja na wote waliofariki katika Kristu. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wote uliomjalia mtumishi wako huyu katika maisha yake hapa duniani. Mema hayo yalikuwa kwetu alama za wema wako na za ushirika wa watakatifu katika Kristo. Basi e Bwana, kwa huruma yako usikilize sala zetu, mfungulie mtumishi wako huyu milango ya mbinguni, nasi tunaobaki huku tutulizane kwa maneno ya imani mpaka tutakapokutana wote katika Kristu na kukaa milele karibu nawe pamoja na ndugu yetu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amen.
Bwana awe nanyi,
Awe pia nawe.
awabarikie nyinyi na kuwalinda.
Eye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwafwaikoyi.
Anarudi kunyumba ya Baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Alikuwa pa dunia sawa musafiri, anatangulia kunyumba ya Baba. Kwake lufu ni gari inamupeleka karibu na Yesu Mkombozi wetu. Anarudi kunyumba ya Baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Dans la maison du Père, il y a plusieurs demeures. Il va se reposer dans la maison du Père. Mes frères, mes sœurs, ne nous attristons pas. Il nous a précédés à la maison du Père. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu netumulonda. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku.
Nécropole Rivière des Anges, nous compatissons avec vous et nous présentons ici nos profondes désolations. Très chère Gertrude Tshilanda, au moment où nous sommes auprès de vous pour la dernière fois, avant que votre corps ne disparaisse à notre vue, les mots sont impuissants pour vous dire merci et adieu. Vous qui saviez donner votre cœur et votre vie pour les autres, femme d'abnégation sans faille, vous aviez une forte ténacité quand vous aimiez ou devant une idée. Vous vous obstiniez fermement dans vos projets et pour votre famille. Chers amis, Maman Gertrude Tshilanda était dotée d'une profonde affection, une femme accueillante, ouverte à tous, solidaire, affable et sociale. Elle savait assister sa famille et ses amis. Elle était toujours présente quand on avait besoin d'elle et quand il fallait consoler ou se réjouir avec tout ce qui lui était cher. Ses paroles avaient le pouvoir de cicatriser les plaies. Elle avait le précieux don de rassembler les gens et aussi d'apporter la joie et de soulager la douleur. Elle savait partager ce qu'elle avait avec tous. En tout cas, nous ne trouverons jamais de mots justes pour exprimer sa chaleur ainsi que sa bonté de cœur.
Pour vanter les mérites de celle que le Seigneur a choisi de rappeler auprès de lui aujourd'hui. Vous tous ici présents, vous savez que si nous vantons ses qualités, ce n'est pas parce qu'elle n'est plus, mais c'est parce qu'elle était vraiment un être cher. C'était une bonne personne, une bonne âme vertueuse. La preuve en est que vous êtes venus par centaines pour lui exprimer votre amour et votre reconnaissance. Chers amis, aujourd'hui, même si nous sommes tristes et pleurons Madame Gertrude Tshilanda, nous devrons croire qu'elle se repose en paix. Son amour pour sa famille, ses enfants et ses amis fait d'elle aujourd'hui une maman inoubliable, une maman dont même la force du temps ne saurait effacer ses précieux souvenirs. Maman Gertrude nous laisse les souvenirs d'une fervente chrétienne très engagée dans l'Église catholique. Sa progéniture est de 10 enfants et 11 petits-enfants. Que Dieu vous accueille, qu'il vous reçoive comme une fille dont la vie a été digne. Au revoir. C'était notre allocution. À présent, nous donnons la parole à la famille pour dire les mots de circonstance et après nous allons terminer.
Mwafaiko bababa na bamama bakutuchunga mu mateso ishiku yua. Merci mingi kwa vile tulikala na vile na wote walileta kaloko kufanya nini juu ya kufika siku ya mwisho ya kupeleka dada yetu Tshilanda. Akukuye dada alikuwa ni rafiki yangu, tuzoea naye kwetu, tunatembea naye, tukunekala naye. Leo Mungu anamubeba. Asante, apumzike.
Merci la famille, notre cérémonie se termine. Nous allons accompagner Tshilanda Gertrude à sa dernière demeure, à la vallée de la miséricorde. Veuillez rester derrière le cercueil. Merci.
Siku tatu ulitakasa makaburi ya waamini wako wote. Hivi miili yetu inapozikwa humo, matumaini yetu ya ufufuko inaongezeka. Tunakuomba kwa huruma yako umpe mtumishi wako huyu mapumziko kaburini humu kwa amani, mpaka utakapomfufua na kumjalia mwanga. Wewe uliye ufufuo na uzima, mfanizie aone mbinguni mwanga wa milele, akitazama utukufu wako. Unaishi na kutawala Mungu milele na milele.
Ndugu zangu, mama wetu huyu Bwana wetu Yesu Kristu aliyenena, mimi ni ufufuo na uzima, anayeniamini hatakufa, atakapofufuka atakuwa mzima milele. Nasema sisi wote, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyemlilia kwa machozi Lazaro aliyekufa kaburini, ukubali kumpanguza machozi yetu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Wewe uliyewafufua wafu na kuwarudishia uzima, ukubali kumjalia mama wetu huyu uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyemwaidia msalabani yule mtenda maovu aliyetubu ya kwamba ataingia katika paradiso, ukubali kumpeleka mama wetu huyu mbinguni. Bwana
Bwana utuhurumie.
E Bwana, ukubali kumpokea kati ya watakatifu mama wetu huyu aliyetakaswa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
E Bwana, ukubali kumpokea katika ya watakatifu mama wetu huyu aliyetakaswa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, utusikilize. E Bwana, ukubali kumkaribisha mezani ya mwako mama wetu huyu aliyelishwa mwili na damu yako katika karamu takatifu. E Bwana, utusikilize. E Bwana, ukubali kututuliza kwa imani na kwa matumaini ya uzima wa milele sisi tunaomlilia mama wetu huyu. E Bwana, utusikilize. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushinda na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushinda na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
tunakuomba e Bwana, umhurumie marehemu mtumishi wako, na kwa kuwa alikuwa na roho ya kutimiza mapenzi yako, usimlipize dhambi zake hapa duniani. Aliungana na waamini wako katika imani ya kweli. Kwa wema wako umuunganishe sasa na kundi la malaika kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu wapumzike na amani. Mungu Mwenyezi atuhurumie na kutubarikia sisi wote, yeye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Dada. Au mnaweza kusema? Dada, unakwenda unaniletea bujito mingi sana. Dada, tulikuwa na weye, wewe ulikuwa mwanamke, mimi mwanaume. Tulikuwa natembea saa barafiki, hakuwa tena dada wangu, ulikuwa saa mwenzangu. Hii baraka tulizoea na wewe, malari nini kuangaliana, ibakie hata mbatoto na boba kuwe na ile mapendo. Tukue paka mumoja. Hata kama unakwenda hivi, unaenda lakini unatoa hata na souvenir mwa mubaya. Batoto bafuate vile wewe ulikuya, vile wewe ulikuya. Wewe ulikuwa mwanamke, mimi nilikuwa mwanaume, mambo nini kutembeleana, umoja ubakie mufamili. Men, naomba na wandugu wale wote walikuwa kusindikisha, batularika, bakontribue kidogo. Asante.
Landa wangu nilipaboka. Landa wangu nilipaboka. Nanga zangu mie. Nanga zangu mie. Nanga zangu mie. Zetu nilipaboka. Zetu nilipaboka. Zeti wangu nilipaboka. Zeti wangu nilipaboka. Zeti wangu nilipaboka.
Anarudi kunyumba ya baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Alikuwa pa dunia sawa musafiri, anatangulia kunyumba ya baba. Kwake lufu ni gari inamupeleka karibu na Yesu mkombozi wetu. Anarudi kunyumba ya baba yetu, tusisikitike, anarudi kunyumba. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Dans la maison du Père, il y a plusieurs demeures. Il va se reposer dans la maison du Père. Mes frères, mes sœurs, ne nous attristons pas. Il nous a précédés à la maison du Père. Il était sur la terre comme un pèlerin. Il nous a précédés à la maison du Père. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu netumulonda. Tudi benyi bena luendu pa buloba, dituku dikuabu netupingane kua Tatu. Mu nzubu mua Tatu mudi miaba ya bungi, mutudianjidila tuetu netumulonda.